Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi allafa baina qulubi almu'minina fa asbahu bini'matihi ikhwana. Faamara Allahu subhanahu wa ta'ala almu'minina an yattahidu wa yataawanu wa nahahum udwana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Istafahu Allahu ta'ala an yakuna khayra ar-rusuli wal anbiya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-fudala al-kurama al-atqiya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ilikuwa tuanze moja kwa moja kwenye aya yetu ya 60 ya surati Tauba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakini wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubihim wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabili, mpaka mwisho aya. Aya ambayo inataja orodha ya watu ambao hao ndio wanaostahiki kupewa zaka, kupewa sadaka. Na ndio maana jana tukasema hii aya tuahirishe mpaka kesho tukijaliwa, kwa sababu kuna maelezo. Na utaona kwamba aya zilizopita nyuma yake kabla ya aya hii 59 au 58, 57, 56, zote zilikuwa zinazungumzia juu ya makafiri jinsi walipokuwa wanadai nao wapate mgao, mpaka kwamba walikuwa wanamsema vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yalmizuna fi sadaqati, Mtume alikuwa anafanya makosa katika ugawaji wa sadaka, kutaka kujifanya kwamba na wao wanastahiki. Sasa aya imekuja imetoa breakdown, imetoa mchanganuo. Je, wanaingia? Lakini sisi kwanza twende na aya yetu hii tuloanza na shekhe kuisoma hapa, wayahlifuna billahi innahum laminkum. Hao tabia yao yahlifuna billahi, hawaoni tabu, wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba nini? Innahum laminkum, kwamba hakika wao ni miongoni mwenu, wao ni nyinyi. Innahu laminkum, kwamba hakika wao ni miongoni mwenu, mko pamoja damu damu. Lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua, yeye ni alimun bidhati sudur. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wama hum minkum, hawa si wenzenu na hawa hawamo miongoni mwenu. Wama hum, na hawakuwa wao, minkum, miongoni mwenu, hawa wanafiki, hawa mushirikina. Kwa hivyo hawawezi hata kidogo kuwa miongoni mwenu. Walakinnahum qaumun yufraqun, lakini hawa ni qaumu. Wana tafsiri mbili hapa. Yufraquna, alipotafsiri shekhe wetu kule ni kwamba kaumu ya watu waoga. Na dalili ya tafsiri hii, angalia aya ya mbele kwamba lau yajiduna maljan, laiti wangepata pa kukimbilia. Umeona maljan, kukimbilia. Kwa hivyo shekhe wetu ametafsiri kwamba qaumun yafraqun, hawa ni kaumu ya watu waoga. Lakini yafraqun ni wale wenye kufarikisha mambo, kuleta vurugu katika mambo. Yafraqun, wenye kufarikisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu hawa nature yao, culture yao siku zote, lau yajiduna maljan, wangepata uchochoro tu wa kukimbilia, kwa sababu ni woga, wangepata uchochoro wa kukimbilia, au magharatin, Au mapango au mashimo. Ghar, hii ni jamu ya gharati, ni jamu ya ghar, ghari ni pango kule. Au wangepata mapango au mudakhalan, au popote pale pa kuingia, kwa sababu ya ule uga wao wangepata hayo, basi lawallau ilaihi, wangekimbilia huko. Wahum yajmahun, na hali ya kuwa wao wangetoka mbio sana. Yajmahuna, shekhe wetu ametafsiri kwamba wangetoka shoti, yani wangekwenda mbio kadri ya uwezo wao, wangepata pa kukimbilia au wangepata pango au wangepata mudakhalan, uchochoro wote wa kuingia. Mudakhalan ni inatokana na neno dakhala, kuingia, wangepata pa kuingia. Kwa hivyo wasikubabaisheni hawa qaumun yafraqun, ni qaumu ya watu waoga kweli kweli. Tukiendelea kama tulivyotahadharishana tulipoingia huku katikati ya sura hii kwamba tutazikuta wa minhum, wa minhum, miongoni mwao kuna staili hii, miongoni mwao kuna hawa. Sasa hapa kuna wengine wana tabia yao. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqati ya Rasulullah, wapo miongoni mwao wanaokusema vibaya we katika ugawaji wa sadaka. Na angalia yalmizuka, hiyo ye itoe ye ya kitendo, lakini pana lam mim mzee lumaza au lamaza kule, wailun likulli humazatin lumaza. Kwa hivyo hapa ni kusengenya, tumeelewana eh? Kwa hivyo wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, wamo ambao wanakusema vibaya wewe, wanakusengenya juu ya ugawaji wako wa sadaka, kwamba Muhammad anapendelea, Muhammad hajui kugawa. Wanasahau kwamba huu ugawaji wa sadaka mwenyewe unasimamia ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Anfal kule, yasalunaka anil anfal, wanakuuliza hawa juu ya ugawaji wa hivi mali iliyopatikana kwenye vita, basi qulil anfalu lillahi war rasul. Kwa hivyo sadaka, ngawira, vote vina formula yake katika ugawaji wake. Kwa hivyo miongoni mwao wapo wanaokusema vibaya, man yalmizuka fi sadaqati, juu ya ugawaji wa sadaka. Lakini angalia walivyo, fa in utu minha radhu, wao wanasema, lakini wakipewa hawakatai, radhu, wanaridhika. Lakini tatizo sasa, wa in lam yu'tu minha, wa in lam yu'tu minha, lakini iwapo hawatapewa sadaka, sasa ndio ile yaskhatun, wanakasirika, wanaanza kusema ovyo. Nadhani tumeelewana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walau annahum radhu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Basi kwa kuwa wanachopewa wanaridhia, ila wakikosa na wanakasirika, basi pale wanapochukua wanachopewa, walau annahum radhu, basi kwa nini alau basi wasingeridhika ma atahumullahu wa rasuluhu, kwa kile ambacho amewapa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na hapo anapopewa waqalu, na alau waseme hasbunallah, anatutosha Mwenyezi Mungu, hasbunallah, Mwenyezi Mungu anatutosha kabisa. Sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, atatupa Mwenyezi Mungu na mtume wake pengine kizuri zaidi na kilichokuwa bora zaidi. Alau waseme inna ila Allahi raghibun, na sisi kwa Mwenyezi Mungu ndiko ambako tunakimbilia. Inna ila Allahi raghibun, na sisi kwa Mwenyezi Mungu ndiko tunapokimbilia. Alau wangesema hivi basi, lakini badala yake wao wanakusengenya, wakipata wanaridhika, wakikosa wanazidisha ile chuki zao kwako, jambo ambalo sio zuri. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anataja wale ambao hasa wanastahiki kupata sadaka na kupewa zaka, na hili miongoni mwetu wale ambao wana uwezo wa kutoa chochote kilichozidi kwa ajili ya maskini, mayatima na nani, basi Mwenyezi Mungu anaelekeza nani ambao wanastahiki kupewa sadaka au wanastahiki kupewa zaka.
Innama sadaqatu lilfuqarai, namba moja, walmasakini wa pili, walamilina alaiha watatu, walmuallafati qulubuhum daraja ya nne hiyo, wa fi riqabi watano, walgharimina wa sita, wa fi sabilillahi wa saba, wa bni sabil huyu ni wanane. Kwa hivyo utakapoulizwa popote, je, ni watu wangapi ambao wanastahiki kupewa zaka au sadaka? Jawabu yake ni kwamba watu wa mafungu manane: lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubihim wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillahi wa bni sabil. Hawa kwanza Mwenyezi Mungu anamaliza kwa kusema faridhatan min Allahi, hii ni faradhi, hii ni fungu ambalo limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faridhatan, hili ni la lazima kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alimun hakimun, Mwenyezi Mungu ni alimu. Naangalia kibwagizo hicho, imezungumza nani anastahiki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimun, anajua hasa katika dhati yake kwamba hawa ndio wanaodeserve. Tumeelewana eh? Kwa sababu bado kuna makundi mengi hayakutajwa hapa, au sivyo? Wajane hawapo hapa, mayatima hawakutajwa hapa, au sivyo? Na makundi mengine, lakini hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wake alimun tena hakimun, ni mwenye hekima kubwa sana katika kuweka ugawaji huu. Innama sadaqatu lilfuqarai. Nani fukara? Hakika ya sadaka wanastahiki kupewa mafukara. Lilfuqarai walmasakin, na masikini. Kumbe kuna tofauti kati ya fukara na maskini. Jawabu, naam. Nani yuko afadhali? Allahu alam. Wanasema kwamba fukara huyu ndio yuko wa chini kabisa, maskini ana afadhali. Kwenye baadhi ya vitabu nimeona wanasema kwamba maskini ni yule ambaye alau anapata ile mahitaji yake alau zaidi ya nusu, nusu kwenda juu. Ama fakiri anapata chini ya nusu kile anachokihitajia kile. Tumeelewana eh? Kwa hiyo utakuta maskini ni afadhali, yeye anahitajia 1000 alau anapata 500, lakini fakiri yeye anapata chini ya 500, kama 400, 300, 200. Tumeelewana? Kwa hivyo hawa ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona kwamba wanastahiki zaka, wanastahiki sadaka. Kwa hivyo mwenye uwezo wa kutoa kilichozidi katika mali yake, basi anatakiwa awaangalie hawa. Na ukiangalia ndani ya Qur'an, hawa wana daraja kubwa sana, kwa sababu angalia kwenye ile sura, mtu ambaye anapita katika njia za shida, falaqtahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghabatin. Hapa katajwa nani? Yatiman dha maqrabatin au miskinan. Tumeona eh? Kwa hivyo hapa wametajwa maskini, na katika community ya Madina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na watu maskini, na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanajitahidi sana hawa watu kuangalia wale waliokuwa na uwezo mkubwa. Kwa hivyo staili hii tunatakiwa tuige sisi katika zama zetu za leo, kwamba tuangalie maskini ili na wao alau wajione kwamba ni sehemu ya binadamu. Kwa hivyo innama sadaqatu lilfuqara, mafukara ndo wanastahili, ndo wao ndo grade 1. Tumeelewana eh? Lilfuqara wal masakin, mafakiri na maskini wana deserve. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kinachozidi basi huwaangalia hawa kwanza. Lakini kategori ya tatu Wal amilina alaiha, wale wenye kuzifanyia kazi, wenye kuzishughulikia. Maana yake nini? Wakati huo ilikuwa kuna baadhi ya watu ambao wanateuliwa na Baitul Mal, kwa maana ya serikali, ile sehemu ya hazina. Basi hawa walikuwa wanateuliwa, wanakwenda kuwapeleleza wale matajiri, kuwajua matajiri gani wana mali kiasi gani. Kulikuwa na special team wanawafuatilia, follow up. Tunatamani kwamba na hili lingekuwepo kwetu. Wanafanya follow up kuwajua orodha yao, database yao wanakuwa nayo. Tumeelewana eh? Hilo group A. Lakini vile vile walikuwa wanafuatilia wale maskini wanaohitajika. Hawa ndio wale alamilina alaiha. Kwa hivyo wanazifanyia kazi hawa nao vile vile wanastahiki sadaka. Sijui kama nielewa vizuri, kwa sababu wao wanazifanyia kazi ile kusafiri kwenda huku kwenda huku. Kwa hivyo na wao wanahitaji, kama wakati wa ingelikuwa leo wangepata pesa za mafuta, au sivyo? Wanakwenda mbali, pengine alao kijiposho cha hotelini kidogo, kimkahawa apate chochote. Lakini bila shaka wakati huo walikuwa wanapanda ngamia, lakini vile vile walikuwa wanastahiki kupata chochote kule wanapokwenda ugenini, pengine anataka chakula na kadhalika. Kwa hivyo walaamilina alaiha, na wale wenye kuzifanyia kazi nao wanastahiki kupata zaka au kupata sadaka. Lakini ukisoma tarehe ya Kiislamu, wakati wa amiri wa tano wa Kiislamu, wa kwanza nani? Abubakar Siddiq. Wa pili nani? Sisikii. Radhiyallahu anhu. Wa tatu nani? Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Wa nne, katika mpangilio wanasema kulikuja mtu wa tano, huyo ndo khalifa wa tano ambaye ni Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu bahati mbaya hakuwa katika maswahaba, lakini ile daraja yake, yale aliyoyafanya mpaka wakaona kwamba aingie kwamba yeye ni watano, lakini hii sio rasmi. Tumeelewana eh? Baadhi tu ya watu wamempa cheo hicho kutokana na ucha Mungu wake, kutokana na yale aliyoyafanya katika kipindi chake. Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, ambaye kutokana na uadilifu wake katika kipindi chake, la kwanza kabisa tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu aliondosha uadui baina ya mbwa mwitu na kondoo. Yani kutokana na ule uchamungu wake uliokuwa nao, uadilifu uliokuwepo, neema iliyokuwepo, basi mbwa mwitu na kondoo walikuwa hawana uadui, wanaishi pamoja. Tumeelewana eh? Na ndio maana bedui mmoja alikuwa anachunga kondoo wake porini siku hiyo wakati wa Umar bin Abdul Aziz. Basi ghafla akastukia mbwa mwitu anakuja kumkamata kondoo, akajaji pale pale kwamba Umar bin Abdul Aziz amefariki huko mjini huko. Tumeelewana eh? Akaona haiwezekani, atakuwa ameshafariki. Na kweli aliporudi mjini baada ya siku mbili, siku tatu, akaambia naam, amekufa siku kadhaa. Tumeelewana? Nini kinatupeleka kwa Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu? Kwamba kutokana na jinsi ambavyo neema zilizokuwepo, watu walipokuwa wamejikomiti kutoa zaka zao na sadaka zao, mpaka Baitul Mali zikawa zimejaa. Kwa hivyo hawa maskini na mafukara na nani, ikawa hakuna wa kupewa. Tumeelewana eh? Yaani Baitul Mali imejaa, hakuna maskini, hakuna fukara, hakuna sijui sabili, hakuna nani. Baitul Mali imejaa kutokana nini? Uadilifu wake na uchamungu wake na administration yake walikuwa wanaendesha. Watu walikuwa convinced, watu wameshawishika, wametoa zaka na sadaka kiasi cha kwamba hakuna kupewa. Narudia kauli nishasema wakati fulani, tuko ofisi ya mufti kule, tukafanya kaji research kidogo kwa hawa wafanya biashara wa Top 6 wa Zanzibar walikuwa top 6 hawa, tumeelewana eh? Basi ile income yao, biashara zao zile, tulifanya kijirisachi kidogo, tukaona kwamba ingelikuwa wanatoa zaka kikweli kweli, zaka zaidi, kila mwaka wanatoa zaka, basi Zanzibar pasingekuwa na maskini. Tumeelewana jamani? Lakini waliyadhu billah, watu wabakhili, watu hawatoi. Wakati aya hii inahimiza hawa watu wapewe. Omar bin Abdul Aziz kwa uadilifu wake, zamani kidogo tumetoka nje ya mada, tunamzungumza huyu. Alifika, alikuwa anasafiri, anakwenda zake hija, ametoka zake Madina anakwenda zake Maka kwa mguu. Kana yamshi, kana yadhhabu ila Makkata lilhaji mashian, watu wake anao wanamsindikiza. Basi akafika pahala, tujue daraja yake ilivyokuwa kubwa huyu, akasikia kishindo kikubwa sana, pu, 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 pu. Akasimamisha wale wafuasi wake, tulieni kwanza, vumbi limetimka, pu, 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 pu. Palipotulia, joka kubwa liko mbele yake linakata roho, linashona koti, si ndio mnavyosema? Yule nyoka kila dalili kwamba anakufa. Wale masahaba wale wafuasi wake wakaja wakamzongea nyoka yule, anakata roho mbele ya Umar bin Abdul Aziz radhiallahu ta'ala anhu. Alipokufa katulia, Umar bin Abdul Aziz anatoa ridai yake, hii nguo ya juu aliyovaa kwa ajili ya hija hii, tumeelewana eh? Anamkafini yule nyoka na anamzika. Joka kubwa, si mdogo, tumeelewana? Anamzika. Alipomaliza kumzika, fasami'u sautan, wakaisikia sauti yunadi, inaita. Sauti inasema, msemaji wa moni, ya Sarq, wewe Sarqi wewe. Ina maana huyu aliyekufa jina lake ni nani? Ni Sarq. Na bila shaka hili lilikuwa ni jini katika majini. Tumeelewana jamani? Ya Sarq, ishhad annani sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yawman yaqul, wewe Sarqi wewe. Sasa naye anamsemesha maiti huyu, tumeelewana eh? Lakini nakumbuka Mtume aliwasemesha maiti kule Badri kule, nakumbuka vizuri. Hawa majini wanajua. Kwa hivyo huyu kesha siku anamsemesha, anamlakinia sasa. Tumeelewana jamani? Ya Sarq, wewe Sarqi wewe, bwana nasikia sauti. Ishhad, shuhudia wewe, innani sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yawman yaqul, mimi nimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akisema, innaka sarqi satamutu, wewe Sarqi utakuja kufa, wa yahfadhuka rajulun adhimun karimun dhu izza, wewe utakuja kufa siku moja na atakuhifadhi mtu mmoja mkarimu mtukufu mwenye shani kubwa sana. Ile sauti inasema, wa hadha ha huwa ana, na huyu hapa mimi leo, ashhadu bisidqi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nathibitisha ukweli wa kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliyasema maneno hayo miaka mingi sana tangu wakati wake, wakati akiwa mtume, si ndio? Ukamalizika muda wake, akaja Abubakar Siddiq miaka 3, Umar bin Khattab miaka 10, akaja Uthman bin Affan, akaja Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ndo wa mwisho katika mwaka wa 35 huko, tumeelewana. Ikaja dola Umawiya sasa, akaja Muawiya bin Abi Sufyani, akaja Yazid bin Muawiya, akaja Muawiya bin Yazid bin Muawiya, mwisho anakuja kumkuta Umar bin Abdul Aziz huko, tumeelewana eh? Kwa hivyo utakuta maneno haya aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka mingi sana iliyopita. Huyu bwana msemaji ndo akasema, hadha huwa ana al-yawm, huyu hapa mimi leo, Uthbitu bisidqi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ninathibitisha ukweli wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe utakufa na atakuhifadhi mtu huyu. Tumeelewana jamani? Tumezungumza ili kuelewa daraja kubwa ya huyu, hata kwa nini wakati wake kukawa hakuna maskini, uadilifu wake. Tumeelewana? Ule uliokuwa anawatumikia wale watu wake wale. Umar bin Abdul Aziz radhiallahu anhu akauliza, ya hadha man anta? Mwenzetu wewe nani unayezungumza, mbona hatukuoni? Akasema, ana mimi min nafarin, ni katika kile kikundi cha watu ambao alladhina stamau alqur'ana minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kile kikundi walichosikiliza Qur'ani kwa Mtume, inna sami'na qur'anan ajaban, katika surati al-Jinn. Kwa hivyo anasema tulibaki wawili, wenzetu wameshakuwa wameshakufa, tulibakia mimi na Sarqa. Sasa leo mwenzangu naye ameshakwenda, nimebakia mimi. Pale watu wakalizana kweli kweli, tumsalieni Mtume. Tumeelewana? Kwa hivyo tumekwenda huko wakati wa Umar ibn Abdul Aziz hakukuwa na maskini, hakukuwa na fukara, mpaka Umar ibn Abdul Aziz anatoa mwito, ya ma'shara almuslimin man kana yuridu an yatazawaja fazawajuhu inda baitul mal, mwenye kutaka kuoa nyie masharubaro nyie vijana wanaotaka kuoa basi ndoa yao baitul mal. Vijana wakaoa, mali kama haikuguswa. Tumeelewana eh? Akatoa tangazo jingine, man kana lahu dain, yoyote mwenye kudaiwa basi deni lake litalipwa na baitul mal. Na hawa wote wamo katika hii breakdown, wal gharimin atakuja kutafsiri baadaye. Tumeelewana? Akatoa tena tangazo, kama kuna mtumwa basi baitul mali na wachia huru, watumwa akaachiwa huru. Vitabu vinasema wal malu huwa huwa, mali iko vile vile bado haijaguswa. Huyo ndo Umar bin Abdul Aziz radhiallahu ta'ala anhu. Kama kuna kuwa na uadilifu, Mwenyezi Mungu analeta neema, analeta mafanikio. Tumeelewana eh? Madam kutakuwa kumetulia. Kwa hivyo innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha. Kategori ya nne, walmuallafati qulub, walmuallafati qulub, wale wanaotiwa nguvu nyoyo zao. Kwa lugha nyepesi, hawa ni Wakristo wanaoingia katika Uislamu, wanaosilimu. Hata kama Myahudi, wengine wamesema hata Myahudi kama anasilimu naye ni muallafati qulubi. Tumeelewana jamani? Hawa nao wanastahiki. Nakumbuka nilipokuwa ofisi ya Mufti, mimi kama katibu nilifungua mimi faili maalum kwa watu hawa kwa sababu akisilimu anapewa certificate. Tumeelewana eh? Certificate ile tunamweka na picha yake, anakuwa na certificate kwamba huyu kasilimu. Sasa hawa ujue mtu akisilimu katangaza vita kwenye ndugu zake huko, uongo kweli? Wengi wanafukuzwa hawa, wanakuja hasa ndugu zao wanakuja kuwashushua kule kule ofisini. Mimi nakumbuka. Sasa wewe si ndugu zako hao, basi hao ndio utakulisha, hao ndio watakaokuvisha. Tena baba mtu tajiri kweli. Nimeshuhudia kesi moja, familia moja, kijana mdogo, lakini anasema baba, wewe pote la mbali, mimi nitahangaika, lakini sirudi kwenye Ukristo. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo hawa wanastahiki. Kwa nini? Kwa sababu hawa wakisha silimu wanatengwa, wakishatengwa wanakuwa hawana pa kwenda. Mimi nilikuwa na faili na tuliweka, mimi niliweka kifungu maalum, watu walikuwa wanakuja pale kweli kweli. Sitaki kuingilia mambo yakoje leo, lakini kwa hili najisifu, tuliweza kuwa maintain wale, na wengi vijana tumewatafutia pa kuwachomeka kwenye vijikazi kazi walau wapate kujikimu. Tunawashukuru vijana wa Kiislamu ambao wamewapokea wale. Kwa hivyo hawa ndo nani? Muallafat qulubihim. Imenikumbusha kesi moja ilitokezea, mama mmoja, ningemtaja jina lakini na mhifadhi, alikuwa anafanya kazi uhamiaji kisha staafu. Kama ataiona hii klipu atajijua kwamba huyu ni mimi. Huyu akamuokota kwa lugha nyepesi dada mmoja katika hawa dada walikuwa wanafanya kazi hotelini, lakini binti mzuri mashallah.
Binti wa Kipare au wa Kichaga, lakini kutoka Arusha. Akaambia basi unaonaje ukawa mfanyakazi wa nyumbani kwangu? Akaambia inshallah. Yule binti Mkristo akamleta nyumbani. Yule binti akavutika na maisha ya Kiislamu. Tumeelewana eh? Kwa hivyo akamwambia, dada, mimi nimependa Uislamu, naomba nisilimu. Huyo mama huyo akaniletea mimi ofisini. Tumeelewana eh? Shekhe, nimekuja, huyu binti nilikuwa naye dada wa nyumbani, lakini anataka kusilimu. Kaambia hili halilazwi. Na yeye tunakwambieni katika mambo ambayo hayalazwi, hata akitania mtu ataka kusilimu unamweka hapo hapo, lisilazwe, kwa sababu mtu asijekuwa ana imani akafa bado kafiri. Kwa hivyo alipokuja naye nikamuuliza, naam dada, umeshawishika na nini? Kuna mtu anataka kukoa pengine au vipi? Akasema la, maisha tu, nimekaa nimeona maisha ya Kiislamu, kuvaa hijabu, wanafunga mwezi wa Ramadhani na nini, na mimi nimependa. Basi mimi nikamchilimua, nikamsilimisha. Nikamwambia lakini muhimu dadangu yule aliyemleta, tutafute certificate kwa sababu hii ni muhimu. Tumeelewana eh? Hawa ndio muallafati qulubihim. Tumeelewana jamani? Na kwa kweli yule dada baada ya pale akampa yale mapenzi zaidi. Hawa ndio nataka kutiwa nguvu nyoyo zao, ndio muallafati qulubi. Nikamwambia wewe dada, we umebeba jukumu kubwa sana, huyu mama nenda kakae naye vizuri. Akanambia hilo wala usiwe na wasiwasi. Subhanallah. Baada ya kama siku 3 4 au 5, wiki ilikuwa haikutimia, yule dada wa uhamiaji ananipigia simu, analia, ananiambia yule binti ameshafariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amefariki. Mimi wala sikujibu simu zaidi ya kama dakika 2 au dakika 3, nimechanganyikiwa. Maalim, naam, namuitikia, yule binti amefariki na tushawaarifu ndugu zake. Hapo mahalu shahidi sasa, umeelewana eh? Ndugu zake tushawaarifu kwa Arusha, na tulipoambia kwamba huyu ni Muislamu, wanasema si hatutambui Uislamu wake bwana, binti yetu huyu ni Mkristo. Tumeelewana jamani? Huyo tutamzika Kikristo. Sasa maalim, mnatuambiaje? Nikaambia hiyo mechi ishakuwa mechi kali, kwa sababu anasema hapa tumepanga kikosi kitatoka kumsindikiza huyu binti Waislamu kutoka mpaka kwao. Tumeelewana? Kule Arusha bus stand, Wakristo na misalaba yao wanamngojea binti yao anatoka Zanzibar, kwa sababu alipokuwa mikononi mwake tu aliwaarifu wazazi wake kule kwamba binti yenu naye, lakini huku kusilimu alikuwa bado hawajawaarifu wale, sijui umenielewa. Basi mimi nikaona hapa lazima nitie mkono wangu, nikapiga simu BAKWATA Arusha, tunawasiliana na mashekhe hawa, bwana, kuna kesi ABCD, certificate tunayo, huyu mtu kasilimu, asije akazikwa Kikristo. Wada akasema hiyo mechi sisi tunaiweza, size yetu. Tumeelewana? Wakenda zao kwa OCD wa Arusha mjini, BAKWATA wale, bwana, ongea na katibu wa Mufti Zanzibar. Nikampa ile picha, nikamwambia kwa hivyo tunaomba mtu ana uhuru wa kwenda dini yoyote, huyu mama ni Mkristo, Wakristo atafanya tabu, atafanya vurugu hapo. Na huyu OCD bahati mbaya Mkristo naye vile vile. Tumeelewana eh? Kwa hivyo hawa ndio muallafati qulubi, watu wanataka kutiwa nyoyo. Mashallah, huyu mama amefariki, sijui kama alikuwa na dhambi, Allahu aalam. Yani siku chache baada ya kusilimu kwake Mungu amemchukua. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo ile timu ya Zanzibar ikatoka, baadhi ya vijana wahamiaji na wengineo, huyu mama alokuwa naye na ndugu zake, kufika Arusha stendi, Wakristo wanataka mzigo wao, msalaba. Waislamu wapo, akasema huyu wetu, huyu wetu, certificate hii hapa. Tumeelewana eh? Polisi wakaingia kati, wakasema bwana, Wakristo huyu hamna mamlaka naye. Kwa hivyo wakamchukua Waislamu, wakienda wakamzika Kiislamu. Tumsalieni Mtume. Hawa ndiyo muallafati qulubi, watu wanaotaka kutiwa nguvu katika nyoyo zao. Kwa hivyo hawa wanastahiki kupembejewa kweli kweli. Akikujia basi mpe kile anachokihitajia, kwa sababu wanafukuzwa majumbani mwao hawa kwa ndugu zao kule. Huyo kijana namzungumza, babake alikuwa tajiri kweli kweli, lakini sio kaja kumparura ofisini kwangu, kaa na huyo Suraga wako huyo, utajijua mwenyewe. Na mtoto huyu tumemsomesha kwa tabu kweli kweli, kwa kuomba huku, kwa kuomba huku, babake kakataa kabisa kumsaidia na ana uwezo. Tunaelewana jamani? Hawa ndio nani? Walmuallafati qulubihim wa fi riqabi, na wale walio kwenye utumwa. Tumeelewana eh? Wale walio kwenye utumwa, wale ambao ni watumwa, wako mikononi mwa watu, hawana uhuru, wao ni nguvu kazi, kwa sababu watumwa ni nguvu kazi. Nakumbuka kisa chetu cha juzi cha Salmanul Farisi, yule kijana alikuwa anatafuta haki, au sivyo? Mpaka akatoka zake kwenye makanisa, akaja akauzwa na Myahudi, akaja akanunuliwa na Myahudi mwingine wa Banu Quraidha. Nakumbuka yule Banu Quraidha akawa anamtumia shambani kwake. Ndio siku ile yuko juu ya mtende, ndio akasikia habari ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam leo ndo anaingia zake Quba, watu wamekusanyika. Mnakumbuka ile mkasa ule? Yule bwana aliposikia habari hiyo akateremka mbio mbio, anamwambia bwana, hebu unazungumzaje kuhusu huyo mtu? Bwana wake yule bwana akampiga kofi, mtumwa hana haki, akamwambia rudi kazini kwako. Kwa hivyo hawa ndio naam,
في الرقاب.
sijasikia wa fi riqabi, tumeelewana eh?
في الرقاب.
Hawa ndio wale ambao wapo katika utumwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, je, wanadamu, falaqtahama al-aqaba, je, unazipita njia za shida? Marehemu Shekhe wetu Saidi Njugu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, alipotusomesha sura hii siwezi kusahau. Alipofika kipande hiki aliogelea kweli kweli, kwa sababu akaja zake mpaka wama adraka mal aqaba, ni zipi hizo njia ngumu, njia za milimani, njia za majabali. La kwanza nini? Faku raqaba, ndiyo sio? Riqabi wa fi riqabi, eh? Kumwachia huru mtumwa. Marehemu Sheikh Said Njugu anasema, wale wanaomjua sauti yake ilikuwa kavu kidogo, anasema na kwa wakati huo kumwachia huru mtumwa ilikuwa ni sawa sawa na kuambiwa factory yako confiscated. Umefahamu hiyo? Alikuwa anapenda akisomesha anatia anachomekea maneno ya Kiingereza kidogo. Anasema kwa wakati huo kumwachia huru mtumwa ni sawa sawa na kuambiwa factory yako, kiwanda chako confiscated, kimefilisiwa. Umeona eh? Ukimwachia huru mtumwa maana we huna kitu, huna tena nguvu kazi. Ndio maana akatiwa kwenye listi kwamba na huyu anastahiki kuachiwa huru. Na ndio maana akina Abubakar Siddiq, akina Uthman bin Affan wametoa pesa zao nyingi ili kuwakomboa watu kutoka kwenye utumwa. Tumeelewana jana? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka ule mkasa ule, turudi Mtume alipofikia nyumbani kwa Bwana Abu Ayyub Al-Ansari radhiallahu ta'ala anhu pale Madina. Tuko pamoja? Mengi yamepita. Twende kwenye ile siku ambayo Mtume yuko ndani kwake, lakini kumbe Sayyidina Umar bin Khattab akatoka nje kuja zake kwenye msikiti wa Mtume wakati ambao si wa kawaida watu kutoka, njaa inamsokota. Umar katoka yuko pale, njaa inamuuma. Mara kutamaki anakuja Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, anamuuliza Umar, nini kimekutoa nje time hizi wewe? Akasema wallahi njaa. Abubakar naye akasema na mimi njaa. Kutamaki naye Mtume anakuja, nini kimekutoweni nyinyi wawili? Madha akhrajakuma fi hadhihi saa, nini kimekutoweni nyinyi wawili muda huu? Wakasema aljuu ya Rasulullah. Akasema na mimi na njaa vile vile. Wakaenda nyumbani kwa bwana Abu Ayub. Abu Ayub pale akawapa service za haraka haraka, akawapa tende tamrun rutabun na ina tende nyingine hiyo kama first aid, wakala.
Lakini Abu Ayub akamwambia mkewe, tengeneza mikate upesi upesi. Akachukua kibuzi ama kikondoo akachinja haraka haraka ili Mtume na masahaba wake wale. Nakizungumza kisa kwa sababu sio somo letu, lakini kuna kitu tunakifuata. Tumeelewana eh? Kwa hivyo alau Mtume sallallahu alaihi wasallam pale na masahaba zake wakala nyumbani kwa bwana Abu Ayub, na yeye anaingia kwenye aya, huyu anawalisha watu wenye njaa. Abu Ayyub al-Ansari, tumeelewana eh? Kawalisha watu wenye njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bwana Abu Ayub, chukua pande hili la hii nyama mpelekee mwanangu Fatima, kwa sababu nyumbani kwake inaweza ikapita mpaka siku tatu kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib huko hakujawashwa moto. Watu ndio maisha walikuwa wanaishi. Tumeelewana jamani? Hakusema hivyo, alikusudia kwamba nyumbani kwa Fatima hawajala kitu kitamu kama hiki kwa muda mrefu. Tumeelewana eh? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshukuru bwana Abu Ayub, akamwambia kesho njoo nyumbani kwangu uje kunitembelea. Abu Ayub alikuwa hakusikia vizuri. Sayyidina Umar bin Khattab akamwambia, umesikia? Hal sami'ta madha qala laka Rasulullah, umesikia wewe Mtume kakwambia aje? Anasema sikusikia. Anakwambia ghadan tadhhabu ila baiti, kesho uende nyumbani kwake Mtume. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimfanyia zuri basi naye anakulipa. Kwa hivyo kataka kumlipa huyo. Tumeelewana eh? Basi hiyo kesho ilipofika, bwana Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu akaenda nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika anamkabidhi kijakazi. Kijakazi mnajua eh? Maana yake nini? Mwalimu Tamim. Kijakazi, kijana jike, aljaria, eh? Kwamba huyu aende akakusaidie kazi, akakusaidie kazi zako ndogo ndogo, lakini mwangalie vizuri huyu, hatujagundua mabaya kwake binti huyu. Tumeelewana eh? Basi Abu Ayyub al-Ansari akachukua kijakazi kile akaenda nacho nyumbani. Binti lakini ana uwezo wa kufanya kazi. Lakini mkewe Abu Ayyub al-Ansari akamuuliza Aba Ayyub, Mtume kakwambiaje alipokupa huyu? Amesema tumwangalie vizuri, ahsinu muamalatahu, mfanyieni mzuri muamala wake. Wanawake hao wana hekima kweli. Akamwambia umefahamu kakusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia mimi nimefahamu kwamba tuwe naye lakini haste haste. Akamwambia huyo bwana umwache huru. Tumeelewana eh? Mimi napendekeza huyu tumwache huru. Da, Abu Ayubu kastuka akasema kweli, kwa sababu hatuamini. Mama anasema siamini kama tutamfanzia vizuri, tutamtendea mema binti huyu kufika hivyo matarajio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu tumwache huru. Tumeelewana jamaa? Kwa hivyo hiyo ni faku raqabatin, ni kumwachia huru mtumwa. Wakamwacha binti yule huru, akaenda zake na safari zake. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo katika watu wanaostahiki sadaka, zaka ni wa fi riqabi, watu ambao wako ndani ya utumwa. Na ndio maana akina Bilal wameachiwa huru, akina Abu Huraira, kuna wengine wengi wameachiwa huru. Walgharimina, na wale wenye madeni. Gharimina ni watu wenye madeni, hawa nao wanastahiki sadaka. Mtu madeni amemzonga, watu wanasema ameuza mpaka nini, bado madeni amemzonga. Huyu kama wewe una uwezo, mwangalie, umuondolee madeni haya. Tumeelewana jamani? Lakini bahati mbaya sana, nadhani huo utamaduni kwetu sisi hatuna kabisa. Kama mtu ana madeni ndo mtu anaomba amkandamize hasa apate kumzidishia. Maana kingine mtu ana madeni mpaka inabidi sasa pengine nyumba yake ipigwe mnada. Kweli si kweli jamani? Nyumba inabidi ipigwe mnada, mtu ana familia aende wapi? Hapo wale waliokuwa nacho Walistahiki wamkomboe huyu, lakini bahati mbaya sana hatulipi umuhimu hata kidogo. Kwa hivyo miongoni mwanaostahiki zaka na sadaka basi walikuwa ni walgharimina, wenye madeni. Kumbuka wale masahaba zetu wawili, Safwani bin Umayya radhiyallahu ta'ala anhu na mwenzake alikuwa nani? Jamani, mimi narudia kila siku ili tusisahau hii tarehe. Kama kwa kitu chako vizuri utakuwa una enjoy pale pale tu, lakini ukiondoka wanakuwa hamna kitu. Safwani bin Umayya alikuwa na mwenzake gani? Wale waliopigwa kwenye vita vya Badri, wakaja zao sasa, waliporudi zao Maka, wakakaa kwenye Al-Kaaba, wakawa wanajadiliana, hao Waislamu wametupiga vipi? Vipi wametushinda? Alikuwa Safwani bin Umayya na nani mwenzie? Nimesikia watu wamemtaja Umair bin Wahab. Tumeelewana eh? Nani huyu? Hao watu wawili hao naomba usiwasahau, Safwani bin Umayya na Umair bin Wahab. Hawa baada ya vita vya Badri wao wameumia kweli kweli, na huyu Umair bin Wahab ameumia zaidi kwa sababu mwanawe Wahab bin Umair ni katika wale mateka 70 waliokuwepo Madina kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa pana ushahidi. Huyu Umair bin Wahab baada ya kujadiliana kwamba tumekosea wapi, jeshi letu kubwa, sisi wengi, wao kidogo. Sasa huyu Umair bin Wahab akamwambia mpenzi wake Safwan bin Umayya, laula duyuni indi, laiti ingelikuwa si madeni niliyokuwa nayo. Hapo ndo mahali ushahidi, umeona eh? Ingelikuwa si madeni basi la dhahabtu ila almadinata wa qataltu Muhammada, ningekwenda Madina mimi nikamue Muhammad uziawishe. Safwan bin Umayya kusikia hivyo, kwa sababu alisema mambo mawili, laula duyuni indi, ingelikuwa si madeni niliokuwa nayo, wa kathratu iyal, na familia kubwa niliokuwa nayo. Kwa hivyo Safwan bin Umayya akajitwika akamwambia, duyunuka duyuni, madeni yako madeni yangu mimi nitalipa, lakini usiache kwenda Madina kwenda kumua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na familia yako familia yangu mimi nitaiangalia. Jamaa, tumeelewana? Kwa hivyo yule bwana Umair bin Wahab akajiandaa safari ile kisirisiri, na anamwambia mpenzi wake Safwan bin Umayya, hadha sirrun la ya'lamuhu ahadun illa ana wa anta, hii ni siri kubwa baina ya mimi na wewe, haijui mtu mwingine, hicho sio kisa chetu. Kwa hivyo walgharimina, na wale wenye madeni wanastahiki zaka, wanastahiki sadaka. Wa fi sabilillah, hapa ndio uwanja mpana sana. Fi sabilillah ndio ipi? Mambo yote ambayo yanafanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye tuna hakika huyu anajenga misikiti, akipewa zaka, akipewa sadaka, atajenga madrasa, tumeelewana, anachimba visima. Na watu wa namna hii wako wengi, nadhani na nyinyi mnawajua, wanapata misaada kutoka nje japo baadhi yao kuna malalamiko kwamba wanapiga kweli kweli, kwa sababu wengine misaada inatoka nje huko Omani, pengine Syria, wapi, wanaletewa ili wafanye mambo fi sabilillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wapo, tunashukuru, wanajenga misikiti, mnazijua wenye taasisi hizi ziko, wanajenga misikiti, wanajenga madrasa, wanachimba visima, wanasomesha watoto na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ndo nini, fi sabilillahi. Hawa wanastahiki nao, maadamu ni wasimamizi wazuri, basi wanastahiki kupewa hicho wanachopewa, lakini wawe wa kweli. Kuna malalamiko kwamba wengi wanapiga badala ya kuwafikishia wale ambao wanastahiki, basi wengi hakiwafikii, wanakuwa kama wale maaskofu na wale watawa. Innal ahbara waruhbana la yakuluna amwala nasi bilbatili, wanakula mali za watu kwa uongo, kwa ufisadi, kwa batil. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asitujalie kwa katika hao. Kwa hivyo miongoni mwa wanaostahiki ni wa fi sabilillahi, wale wanaofanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Fanya mambo ambayo haya ni kwake yeye Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kujenga, kuimarisha vitu vya ibada, pa kusomea na kadhalika. Hawa nao wanastahiki. Na wa mwisho wabni sabil. Wabni sabil huyu amemtafsiri kwamba ni yule mharibikiwa kwenye safari. Tumeelewana jamani? Siku moja niko ofisini, akatoka kijana mmoja anazungumza Kiingereza. Namuuliza, wewe kutoka wapi? Anasema natoka Uganda. Haya bwana, niambie, he, sasa mbona uko ofisini kwangu? Akanipa stori ndefu kweli. Mimi nimetoka Uganda, sorry, mimi kwetu Uganda, lakini nilikwenda zangu Zambia. Kuna kijana mwenzetu ambaye ni mtu wa Zambia, lakini tumesoma pamoja katika Mbale University kule Uganda. Kwa mimi nimetoka kumtembelea, lakini sasa narudi kurudi zangu Uganda, Dar es Salaam pale, nikaona nipita hapa Zanzibar, kuna mwenzetu mwingine naye nimpitie. Angalia story hiyo. Sasa nimeingia kwenye boti, nimekaa kuja Zanzibar, nimekuja kujistukia niko peke yangu ndani ya boti, watu wote washashuka, nimeibiwa kila kitu. Mimi nikaona huyu ni Ibn Sabil. Tumeelewana jamani? Hapo ndio kwenye ushahidi. Huyu ni Ibn Sabil, lakini mimi nilikuwa mtundu. Mtundu kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwani usifanye upekuzi kwanza? Nakumbuka wale waliokuwa wanamuomba ruhusa wale. Mimi nikamwambia basi pole sana bana, kaa kitako hapa. Katafuta pala, nikamweka, nikamtafutia chai, nikampa. Tumeelewana? Najua taasisi ambazo inasaidia watu mbalimbali, sio ofisi yangu tu, ofisi ya Mufti. Tumeelewana? Kwa hivyo pap, nikapiga simu taasisi fulani, sihitaji. Jamani, kwenu nyinyi hajawahi kumwona mtu ana sifa kadha kadha kadha? Si hatujamuona bado. Nikapiga nyingine, pap, anambia naam, yuko vipi huyo? Kavaa hivi kavaa hivi kavaa hivi. Nikamwambia naam. Asema mwana haramu, mshenzi kweli kweli huyo, mwana mambo. Anasema huyo kisha kuja ofisini kwetu, na ilikuwa kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Umeelewana eh? Hapa kwetu kisha kuja na kalalamika kama alivyolalamika kwako, na sisi tukampa pesa ili tumsafirishe arudi kwao Uganda. Kwa hivyo ukiniambia kwamba yuko Zanzibar, mimi sikuamini, kama yuko ofisini kwangu. Ah, huyo bwana usimwache, kama mimi niachie, kazi nyepesi sana kwangu. Umeelewana eh? Yule bwana nikampa muda apate kurelax, kanywa chai, kapumzika. Nikamwambia sasa twenzetu bwana ukapate pala ili tupate msaada upate kurudi zenu Uganda. Basi teke la kwanza Madema. Tumeelewana eh? Madema police station. Namteremsha pale, kumbe anapajua bwana. Na polisi kumwona wewe bado upo tu, akamkata mtama, kumbe wewe bado upo hujaondoka. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo wapo abnau sabil, lakini wengine waongo vile vile. Huyu alikuwa muongo, kumbe baada ya wakfu kumpa pesa asafirishwe, hakusafiri. Kuna watu wakamkamata wakampeleka polisi Madema, lakini wakamwachia, basi tafuta pesa uondoke, si hatuna pesa kukupa. Ndio akaja ofisini kwangu sasa. Tumeelewana? Kwa hivyo Ibn Sabil wako ambao hawa nao wanastahiki kusaidiwa, lakini wengine matapeli, wengine matapeli. Na siku moja kanjia Masai mmoja, naye akanitia changa la macho, huyo kaniweza, kaniibia bwana, naye ndiye kaharibikiwa, kumbe mshenzi mwizi kweli kweli. Nilipomfuatilia kumbe jambazi, kisha wapiga watu virungu kweli kweli. Anadai anakwenda zao sijui kule wapi kule Simiyu alikuwa anakwenda. Huyu kaniweza. Mimi alipokuja nikaona wajibu wangu nimsaidie. Sasa wakati anatoka kuna mtu akanifuata, shekhe yule unamjua wewe? Nikamwambia mimi kanjia hapa, anasema kwamba ana dhiki, ana shida, karibikiwa, atakwenda kwao Simiyu, alikuwa sijui wapi kule kaibiwa. Kanambia mshenzi muongo. Da, namfuata kishatoka. Tumeelewana? Ushahidi nini? Wabni sabil.
Wanostahiki kupewa zaka sadaka ni katika watu wanaoharibikiwa. Kwa hivyo innama sadaqatu, hakika ya wanaostahiki kupewa sadaka, lilfuqarai, ni kwa ajili ya mafukara, walmasakin, na maskini, walamilina alaiha, na wale wenye kuzifanyia kazi, kuzikusanya, kuzigawa na kadhalika, hao ndio walamilina alaiha. Walmuallafati qulubihim, na wale wanaotiwa nyoyo zao nguvu, wanazotiwa nguvu zao, kutiwa nyoyo zao nguvu. Wa fi riqabi, na walio kwenye utumwa. Walgharimina, na walio kwenye madeni. Wa fi sabilillahi, na kwa ajili ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Wapi ni sabili. Nadhani tumeelewana eh? Tumesherehesha kiasi cha kutosha. Kwa hiyo mafungu yote hayo faridhatan min Allah, wapi aya hiyo? Ni fungu maalum, wala sione inma sadaqat. Hilo ni fungu maalum linalotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni alim, mjuzi, tena ni hakim, ana hikma kubwa sana katika kufanya selection ya mambo kama hayo, nani awekwe nani asiwekwe. Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa sana. Wa minhum, tuko minhum nyingine sasa. Wa minhum alladhina, na katika hao munafikina na mushrikina, na miongoni mwao, wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhunun khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'minin wa rahmatun lilladhina amanu minkum walladhina yu'dhuna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam lahum adhabun alim. Miongoni mwa hao makafiri, munafikina, mushrikina, wapo wenye sifa hii, yuudhuna nabiyya, wanamuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana eh? Na kwa maudhi ya aina mbalimbali. Wapo ambao walikuwa bure bure tu wanamtukana, wapo ambao wanamwita muongo, mchawi, kuhani, mshairi. Hawa wote ni katika sampuli ya waliokuwa wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini miongoni mwa hao ni yule jamaa ambaye siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama anasujudu, anaswali, akaja akamtumia placenta, lile kondo la nyuma la ngamia, ngamia kadhaa. Kwa hivyo lile placenta akaja kumtupia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaswali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ndio lazina yuudhuna nabia. Mwenyezi Mungu atawahukumu nini hawa? Na ndio maana mwisho wa aya kabisa, wallazina yuudhuna rasulallahi lahum adhabun alim, takuwa na adhabu kali sana. Acha yule bwana ambaye yeye alichukua tenda. Kuna mmoja alichukua tenda, kila asubuhi anakuja kuweka miba mlangoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miba Mtume anaondosha. Akiamka siku ya pili kwenda msikitini, miba. Tumeelewana? Lakini huyo ni mdogo, yuko mmoja alikuwa anaweka kinyesi. Sasa hawa wote alladhina yuudhuna nabia sallallahu alaihi wasallam, hawa ni miongoni mwa waliokuwa wanamuudhi Mtume. Lakini Mtume sijui alikuwa, kwa sababu ni Mtume rahmatan lil alamin, sifa zake huwezi ukazikuta kwa wanadamu wengine wote. Jana tumetoa mfano mdogo wa Thamama bin Asal, huyu wa kabila la Hanafi, ambaye alifanya kila njia baada ya Mtume kupeleka barua kwa wafalme mbalimbali ili wasilimu. Sasa barua moja ikaenda kwa huyu mfalme wa Yamama ambaye ni bin Asal. Huyu Thamama alikuwa anaitwa Thamama ibn Asal al-Hanafi. Alipopokea barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mfalme pale, akaipokea kwa dharau kweli kweli. Huyu Muhammad anataka mimi nifuate dini yake, mimi siwezi kuacha masanamu yangu bwana. Kisa kirefu lakini kifupi. Sasa akatafuta mbinu amuue Mtume, akamkosa. Akaanza kuwaua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaua masahaba wengi wa Mtume mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam fa ahalla damahu, akahalalisha damu yake kwamba popote mtapomkuta Thamama bin Asal muweni, haki. Sasa siku moja Thamama bin Asal katoka zake kwao Yamama, anataka kwenda zake Maka kwenda kwa ajili ya umra, ikabidi apite Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakamkamata wale walikuwa wanafanya patrol, wakampeleka kwa Mtume. Tumeelewana jamani? Hoja iliyotupeleka kwamba Mtume sijui alikuwa yuko vipi, kwa sababu huyu alikushatoa oda kule, mkimpata auliwe. Hawa masahaba hawakumjua kwamba huyu ndio Thamama bin Asal. Walipokuja naye Madina mjini, wakaja naye msikitini kwa Mtume, pana kiguzo kwenye mlango wa msikiti, wakamfunga pale. Mtume anatoka kwenda msikitini, anamkuta Thamama bin Asal pale, hajawahi kumuona, lakini kamjua kwamba huyu ndo Thamama bin Asal, mfalme wa Yamama. Kwa hivyo anawauliza masahaba zake, atadruna man akhadhtum, mnamjua huyo mliyemkamata, mliyemfunga, mnamjua nyinyi? Wale wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo wanaojua. Akaambia hadha huwa Thamama bin Asal al-Hanafi, ndo huyu nilokuambieni Thamama. Basi watu wanataka kumpiga pana, la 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 la. Mtume akatoa instruction, fa ahsinu asarahu. Hapo ndo kwenye ushahidi jinsi ambavyo mtume alikuwa tofauti na watu wote. Anasema huyu fa ahsinu asarahu, mfanyieni mema utumwa wake huu, kwamba yeye ni mateka, basi mfanyieni mazuri. Huyo ndo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tena basi hakwenda msikitini, farajaa ila baitihi, akarudi nyumbani kwake, anatoa tangazo, ijma'u ma indakum min at-ta'ami takhudhuhu ila Thamama bin Asal, kusanyeni chakula mlicho nacho, basi mpelekeni yule mfungwa kule Thamama bin Asal, huyu ambaye Mtume alitangaza kifo chake. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo hawa ni katika watu waliokuwa wanamuudhi Mtume, lakini angalia kaishia wapi huyu Mtume? Kamwacha pale siku ya kwanza, siku ya pili, vipi wana? Anaambia Muhammad, sikiliza, in taqtul taqtul rajulan za damin, kama utaniua mimi utamua mtu ambaye kamwaga damu nyingi sana, una haki hiyo. Lakini wa intafu, kama mimi utaniachia, wa intun'im, ukiniachia mimi basi faraka shukur, nitakushukuru sana. Wa in kunta turidu almala, kama unataka mali wewe, pesa unataka, qul ma shita tuta, sema unachotaka utapewa, lakini mimi siwezi kusilimu. Siku ya kwanza, ya pili, siku ya ngapi ya ngapi, ikafika siku Mtume anambia mwacheni aondoke. Hapo unaona huyu ni mtume wa aina gani sallallahu alaihi wasallam. Masahaba anasema vipi? Atliqu sarahu, mwacheni aondoke. Kwa hivyo yule bwana akamshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo anaondoka, lakini yeye mwenyewe nafsi yake ikamsuta. Na ndio maana kufika nje kidogo ya mji wa Madina akakuta kidimbwi, akatawadha, akarudi zake tena Madina mjini, akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Tumeelewana jamani? Hii tuko wapi? Wale ambao wanamuudhi Mtume, watu kama huyo alipokuwa hapo kabla ya kusilimu. Kwa hivyo walladhina yuzuna nabiyya wa minhum alladhina yuzuna nabiyya, na miongoni mwao wako wale waliokuwa wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana aliyokuwa anaweka kinyesi siku zote nyumbani kwa Mtume, alfajiri Mtume anazoa, Siku hiyo Mtume anatoka, kile kinyesi hakipo. Sasa akasema, la, huyu bwana mbona mzigo wangu leo siukuti hapa, yuko wapi? Akaona nimtafute, akaenda kumtembelea nyumbani kwake. Fawajadahu maridhan, akamkuta kumbe mgonjwa. Tumeelewana eh? Akamwombea dua yule bwana akapona. Fa aslama, akasilimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Maanake haiwezekani huyu mtu mimi kila siku namwekea mzigo mlangoni kwake, bado mimi mgonjwa akaja kunikagua. Waislamu tumsalieni Mtume. Kwa hivyo wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, na miongoni mwa hao wapo wale wanaomuudhi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wayaquluna huwa udhun, na wanasema huyu Muhammad ni sikio la kusikia tu, hakuna lote anachoweza kukifanya. Basi qul, sema ya Muhammad, kuambia udhunun khairin lakum, kama ni sikio ni bora kwenu. Khairin lakum, huyu ni bora kwenu, na yeye ni bora zaidi kuliko nyie, kwa sababu yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'minin, anamwamini Mwenyezi Mungu kwa hilo sikio lake, kwa anayoyasikia, wa yu'minu lilmu'minin, na anawaamini wale waumini wenzie. Lakini kubwa zaidi, wa rahmatun lilladhina amanu minkum, na huyu ni rehma kwa wale walioamini miongoni mwenu. Kwa hivyo inaungana na ile aya kule kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, lakini hapa katajwa nini? Wa rahmatun lilladhina amanu minkum, huyu ni rehma kwa wale walioamini miongoni mwenu. Walladhina yuudhuna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao kwa kweli wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lahum adhabun alim, hao kwa kweli watapata adhabu kali sana. Yahlifuna billahi lakum liyurdhukum, hawa wanaapa kwa Mwenyezi Mungu ili wapate kukuridhisheni tu. Wallahi, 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 wanaapa waongo. Kwa hivyo yahlifuna billahi lakum, na wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwenu, kwa maana wanakuwapieni kwa Mwenyezi Mungu, liyurdhukum, ili wapate kukuridhisheni tu, muone kwamba wameapa, kumbe ni viapo vya uongo. Basi Mwenyezi Mungu anasema wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdhuhu in kanu mu'minin. Hawa wanakuwapieni, lakini viapo vyao ni kwa ajili ya kupate kukuridhisheni. Wallahu wa rasuluhu, lakini Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahaqu an yurdhuhu, hao ndio wenye haki kwa wao wawaridhie, in kanu mu'minin, ikiwa kweli ni waumini kama wanavyodai kwamba hawa ni waumini miongoni mwenu. Kwa hivyo iwapo ni wa kweli, basi wamridhie Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Alam ya'lamu, je, hawajui hao, annahu, hakika kwamba man yuhadidillah, yoyote anayeshindana na Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake, fa anna lahu nara jahannama, mtu huyo mwenye kushindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo atapata adhabu ya moto wa Jahannam, khalidan fiha, akae humo milele. Dhalika alkhizyu alazim, na kwa kweli huko ni kudhalilika kukubwa sana. Tumeelewana eh? Na huko ni kudhalilika kukubwa sana. Alam ya'lamu, je, kwani hawajui? Hawajaambiwa annahu man yuhadidillaha wa rasula, kwamba hakika wale wenye kushindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa anna lahu nara jahannama, basi huyo malipo yake ni moto wa Jahannam, khalidan fiha, wakai humo daima milele. Dhalika alkhizyu alazim, na hiyo kwa kweli ni khizyi, hizaya. Sheikh Abdullah Saleh Farsi ametafsiri kwamba ni hizaya, lakini ni kudhalilika kukubwa sana. Aya yetu hii yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim sura hii, inshallah naona kutokana na muda, wacha tuingie kesho, kwa sababu sasa hivi ni saa 12 kasorobo. Wallahu a'lamu. Al-Fatiha.